Karibuni kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata hii gauni. Hapo tayari nimeshaikata na tumeshapanga hizo solo zake za juu ambazo ndo mshono wenyewe. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi nakwenda kuelekeza jinsi gani ya kukata hiyo solo ya chini na hizo solo ya juu kama unavyoziona kwenye hiyo picha na kama unavyoziona hapa nilivyozipanga mimi. Ili kukata gauni yetu hii unatakiwa uwe na vipimo viwili. Unatakiwa uwe na kipimo cha mzunguko wa tumbo na unatakiwa uwe na kipimo cha urefu wa solo yako itakapoishia. Kwa mimi kipimo changu cha mzunguko wa tumbo ni 21 na urefu wangu wa solo ambapo utaishia ni inchi 8, nikiongeza na inchi 1 kuja kuunganisha kipande cha juu au hafu ya juu itakuwa inchi 9. Kwa hiyo nina kipimo cha tumbo 21 na urefu wa solo yangu itakuwa inchi 9. Baada ya kupata vipimo vyetu vya tumbo na urefu wa solo unapoishia, sasa tunakwenda kukata solo, ambao solo yetu tutachukua mzunguko wa tumbo 21 tutagawanya kwa 8. Kwa mimi hapa nimepata 2 na inchi 6. Baada ya kupata 2 na inchi 6 nitaichukua nitajumlisha na 9 ya urefu wa solo, kwa hiyo itakuwa 11 na inchi 6. 11 na inchi 6 ndio itakuwa urefu wetu, urefu wa kitambaa. Kwa mimi hapa natumia gazeti, kwa urefu wangu wa gazeti itakuwa 11 na inchi 6. Sasa tunakwenda kukata. Tumeshapata mzunguko wa tumbo ambao itakuwa ni inchi 2 na inchi 6 na urefu ni 11 na inchi 6. Twende tukakate. Utakunja kitambaa chako mara mbili kama ambavyo nakunja mimi hapo. Utakunja tena. Baada ya kukunja mara ya kwanza mara mbili, utakunja tena. Kwa hiyo itakuwa umekunja mara 4. Baada ya kukunja sasa utachukua vipimo vyako vile vya inchi mbili na vya 2 na inchi 6 na urefu wa 11 na inchi 6. Utapima 2 na inchi 6, 2 na inchi 6 kuzunguka pote hapo. Baada ya kupima utaunganisha vipimo vyako ambavyo umepima kwa juu 2 na inchi 6. Ukimaliza hapo utapima urefu, ambao urefu ukianzia juu kabisa itakuwa ni 11 na inchi 6, lakini ukianzia hapo ilipoishia 2 na inchi 6 itakuwa ni inchi 9. Kwa hiyo angalia ninavyofanya. Hiyo ni inchi 9 kwa sababu tumeanzia nilipoishia 2 na inchi 6. Utapima, inategemea na unavyotaka mwenyewe kupima. Kama unataka uanzie juu kabisa au unataka uanzie hapo. Baada ya kupima hivyo utapima hadi mwisho, alafu utaunganisha. Hii ni solo toboa ya chini ambayo imebeba hivyo visolo vya juu. Kwa hiyo angalia ninavyofanya. Tukimaliza hapo tutakata, alafu nitakuja kuelekeza jinsi gani ya kukata hizo solo za juu.
Baada ya kupata solo ya chini, sasa tunakwenda kukata solo ya juu, hivyo visolo vidogo vidogo vya juu. Kukata visolo hivyo vya juu, vipimo vyake ni kama vifuatavyo. Utachukua kipimo cha tumbo, utagawanya kwa 6, kwa sababu hivi vipande vyetu vya juu viko 6. Kwa hiyo utachukua kipimo cha tumbo ambacho ni 21, utagawanya kwa 6. Ukichukua 21 ukigawanya kwa 6 utapata inchi 3.5. Baada ya kupata inchi 3.5, hiyo inchi 3.5 ndiyo ambayo solo zetu zinaishia hapo. Yaani tukivipanga vipande 6 vya inchi 3.5 tunapata mzunguko wa tumbo. Baada ya kupata inchi 3.5, sasa ili tuweze kuikunja kama ilivyokunjiwa hapo kwenye hiyo solo ya juu, utaichukua inchi 3.5 uliyopata, utaijumlisha tena na inchi 3.5 itakuwa inchi 7, halafu utajumlisha inchi 2. Tumefanya hivyo kwa sababu inchi 3.5 za kwanza ndio upana wake, inchi 3.5 za pili ndio za kukunjia. Sasa ukikunjia inchi 3.5 inakuwa sasa na inchi 3 ya mwanzo, kwa hiyo tukaongeza na inchi 2 ili zipishane kama zilivyopishana kwenye huo mshono wenyewe. Baada ya kupata vipimo vyako, sasa utakwenda kukata. Urefu ni ule ule inchi 9. Hapa tulikuwa tunatafuta inchi za hivyo vipande vipande. Kwa hiyo tumepata inchi za vipande vipande. Ukichukua inchi 3.5, inchi 3.5, ukijumlisha inchi 2 unapata jumla inchi 9. Kwa hiyo sasa badala ya kukata solo yako ukakunja kama solo toboa, sasa hivi tunaenda kukunja kama solo ya kawaida tu unavyokunja. Utakunja kitambaa chako mara mbili. Utapima urefu wa kitambaa chako, ambao urefu wa kitambaa kwa hapa itakuwa ni zile inchi 9 ukijumlisha na inchi 5.5, kwa hiyo utapata 14.5. Utakunja kitambaa chako kama ninavyokunja mimi hapa. Baada ya kukunja, utapima 5.5 juu ili kupata upana wa inchi 9 zile tulizosema zinatakiwa kukunjiwa ili kupata huo mshono. Kwa hiyo utapima inchi 5.5 juu na utapima urefu wako wa inchi 9 chini kama ninavyofanya mimi. Baada ya kumaliza kupima, utakata. Baada ya kukata sasa tunakwenda kukishape. Utakwenda kama ambavyo nafanya mimi hapo na utafanya. Utaenda juu inchi 3, inategemea na wewe unataka kushape vipi. Kama kitambaa chako kikubwa utaenda hadi inchi 4 mpaka 4.5. Lakini mimi hapa kwa sababu solo yangu ni ndogo, kwa hiyo nitaenda inchi 3, alafu nitapima kama hivyo kutafuta kati ya solo ya chini huku. Baada hapo nitaunganisha alama zangu ambazo nimeweka ili kutoa hiyo shape unaiona kwenye hiyo gauni hapo. Baada ya kutoa shape utakata kama ninavyokata mimi. Baada ya kumaliza kukata sasa, upana wetu Sisi unatakiwa uwe 3.5. Kwa 3.5 ukigawanya mara mbili utapata 1 3/4. Kwa hapo tumekunja, tumepima 1 3/4, alafu tutakata kama ninavyokata mimi. Baada ya hapo tutakunjia kama ninavyokunjia hivyo, ninavyokunja hivyo utakunja, lakini wewe kwa sababu ni kitambaa utakunja alafu unyoshe na pasi. Vipande vinatakiwa viwe 6, kwa hivyo utakata vipande vingine vitano vilivyobaki. Hapa sijaonyesha, nitaonyesha tu nishakata tayari. Kama hivyo vinavyoonekana tayari nishakata vipande vyangu 6 na nishavikunja kama nilivyokunja kile kipande cha mwanzo. Nikachukua solo yangu ya chini nikawekea vipande kama hivyo. Kwa ukichukua solo ya chini ukiwekea na vile vipande vyako 6 vinaonekana kama hivyo. Ukiweka kwa chini vitaonekana kama kuna uwazi, ni kwa sababu hii gauni unaiona imefunika, ni imesimamishwa, lakini kama mtoto atakaa chini basi utaona kama uwazi kama gauni hapa. Ukiangalia gauni umeona mtoto amekaa, kwa hiyo unaihisi kama ina uwazi, lakini hiyo haina uwazi. Imekatwa kama hivyo nilivyokata mimi na imepangwa kama nilivyopangwa mimi. Atakaposimama hapo utaiona huo uwazi unaondoka, unajikunja kama hiyo gauni ambayo unaiona ya pinki, ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Na huu ndo mwisho wa jinsi ya kukata gauni hii. Kama una maoni, una ushauri, tafadhali niandikie kwenye comment.